Biqadri hubbika fihi wazidna ya maulaya hubban fihi wabijahihi indaka farrij anni ma an fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi. Naam, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asharatun mimma allamahunna wa amila bihinna abukum Ibrahim, kuna mambo 10 ambayo allamahunna wa amila bihinna abukum Ibrahim, mambo 10 hayo ameyafundisha na ameyatumia baba yenu Ibrahim. Khamsun fi ra'si wa khamsun fil jasadi, katika hayo 10 matano yako kichwani na matano yako mwilini. Ama allati fi ra'si, ama yale ambayo yako kichwani, fasiwaku, kwanza mswaki. Hadithi gani?
Qala sallallahu alayhi wasallam, man tamassaka.
Wewe umesoma pengine bwana, wewe umesoma pengine, mimi nimeweka alama kabisa. Haya, hapo pengine wapi unasema iko nyuma ya hiyo? Hebu soma tusikie.
Man tamassaka.
Man tamassaka, huko kuna kaljamri wa in fi ra'si wa khamsu fi jasad, kuna mambo 10, matano yako kichwani, matano yako mwilini. Ama allati fi ra'si, ama yale matano ambayo yako kichwani, fasiwaku, moja ni mswaki. Mswaki uko kichwani eh? Ndio au hauko kichwani? Kichwa ni kukata hapa, hiki huko ndio kinaitwa kichwa eh? Kwa hivyo mswaki unatumika kichwani, lakini hapo kwenye kichwa kuna maeneo, kuna mdomo, kuna pua, kuna sikio, kuna jicho, kuna hivyo yote hivyo vimekaa kichwani. Walmadhmadha, na kusukutua, walistinshaq, na kupandisha maji puani. Mambo haya yapo kichwani. Wa qasu sharib, na kupunguza sharubu, wa ifau lihya, na kuachia ndevu. Ndevu ziachie zikue, usiwe na kidevu cheupe. Kidevu cha mwanaume kinatakiwa kiwe na ndevu, kisikae cheupe kabisa kabisa kama kipara. Hata kidevu cha mwanaume kisifanane na kidevu cha mwanamke. Kidevu cha mwanamke hakitakiwi kuwa na ndevu. Kuna wengine ndevu zinaota wanawake, lakini sio nani yao, maumbile tu yanakuwa vile. Kwa hivyo ndevu ni kitu muhimu sana kwa mwanaume. Hata wenyewe husema mwanamke nywele, mwanaume ndevu, wenyewe wanasema. Wa amma allati fi jasadi, ama yale ambayo yako mwilini, falkhitanu walistihdadu wa natfu libti wa qasul adfar. Moja ni kutahiri, ya mbili istihdad, kunyoa kinena, tatu natfu libti, kung'oa nywele za kwapani, wa qasul adfari, na kukata kucha. Walikulli udwin ibadatun, na kila kiungo kina ibada, kila kiungo kina ibada. Hatta likhitani lidhakari, mpaka likhitani lidhakari, mpaka khitani ya mwanaume, kwa maana mwanaume kutahiriwa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala amesema, li Adama alayhi salatu wassalam, kumwambia Mtume Adamu. Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Mtume Adamu, inni aradtu al-amanata alayhinna, mimi nimetangaza amana, nimeitangaza amana alayhinna, juu ya viungo hivyo, lakini falam yutiqnaha, viungo havikuweza kubeba amana hiyo. Fahal anta akhidhuha bima fiha, je, wewe Adamu utaichukua amana hiyo pamoja na yaliyomo ndani yake? Make hiyo amana ina mambo ndani yake. Qala ya rabbi wama fiha, Nabiullahi Adamu akasema humo ndani yake kuna nini? Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia, in ahsanta juzita, kama utafanya uzuri wa kuitunza hiyo amana, juzita, utakuja kulipwa. Wa in asaata uqibta, na pindi kama utakuwa mtovu wa adabu, basi utaadhibiwa. Fahamalaha Adamu alayhi salatu wassalam, Mtume Adamu alayhi salatu wassalam akaibeba ile amana. Lakini kuna viumbe waliambiwa kutangaziwa ile amana walikataa, lakini Nabiullahi Adamu akafanyaje? Akaibeba. Faqala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Ta'ala akasema, in hamaltahunna fa'ainuka, na pindi fa in nini hapo, fa in hamalta hunna, mikwangu kwa maandishi yamekatika, au fa in hamalta fa'ainuka, pindi kama utabeba hiyo amana, basi mimi nitakusaidia. Aj'alu libasarika hijaba, kwenye macho yako nitaweka kifuniko. Ndio unaona macho ya binadamu wote yana kifuniko, ukifunga yanafunga, ukifungua yanafunguka. Kifuniko hicho Mungu kakiweka makusudi kwa ajili gani? Fa idha khashita an tandhura ila ma la yahillu lak, pindi utakapoogopa kutizama kitu ambacho la yahillu lak, kwamba si halali kwako, fa aghmidh, hapo hapo funga macho. Ukiogopa kutizama kitu ambacho si halali kwako, fa aghmidh, basi funga macho. Kwa maana hiyo, kumbe nyama hii iliyowekwa hapa ya kufunika macho, kazi yake ilikuwa ni hiyo. Ukiona jambo lisilofaa, funga jicho lako. Fa aghmidh, tena hijaban ainaika, hiyo ni kinga ya macho yako, khaufan min iqabi, kwa ajili ya kuogopa adhabu yangu. Mungu kaweka hiyo nyama hapo makusudi, khaufan min iqabi, kwa ajili ya kuogopa adhabu yangu. Wa aj'alu laka uznain, na wewe nitakujalia masikio mawili. Fa idha khashita an tasmaa alkalama, na pindi utakapochelea kuyasikia maneno. Maneno gani? Alladhi la yahilu lak istima'u, maneno ambayo si halali kwako wewe kuyasikia, basi fahfadh udhnaika min alistima'i, yachunge masikio yako kutokana na kusikiza. Fa idha khashita an tasmaa alkalama alladhi la yahilu lak, Utakapochelea kusikiliza maneno ambayo si halali kwako kuyasikia, fahfadh udhunaik, chunga masikio yako, min alistimai, katika usikilizaji. Wa aj'alu lifarajika libasa, na nitajalia kwa utupu wako, nitajalia nguo. Na ndio maana binadamu wote wanatakiwa wavae nguo ya aina yoyote, lakini uvae nguo yenye kustiri mwili wako. Kimerukiza. Hapa mimi nimetoka kwenye in amalta fa ainuka ja'al libasarika hijaban fa idha khashita an tanzura ila ma la yahilu wa aj'alu lifarajika libasa, na nitajalia kwa utupu wako kuwe na nguo. Fa idha khashita an takshifahu, na pindi utakapoogopa wewe kuwa wazi utupu huo, basi fastatir bih, ujistiri kwa nguo hiyo, khaufan min iqabi, kwa ajili ya kuchelea adhabu yangu. Wakaf yadaika anil haram, na uzuie mikono yako kwenye haramu, haramu ya aina yoyote, zuia mikono yako. Warijlaika anil mashi ila ma la yahilu lak, na miguu yako pia uizuie kutembea kwenda kwenye jambo ambalo la yahilu laka, si halali kwako. Fadhkur ikabi, kumbuka sana adhabu yangu. Wakati huo ukitembea kwenda kwenye hiyo haramu, basi ukumbuke adhabu yangu, uko unakokwenda unaenda kufanya nini. Wa hadhihi almadhkurat kulluha amanatullah, yaliyotajwa hapo yote ndio ile amana ya Mwenyezi Mungu aliyoisema. Majabali, milima hiyo na mabonde na majangwa yalitangaziwa tangazo hili, wenyewe wakakataa. Sisi hatuwezi. Mzee Adamu akasema mimi naweza peni, lakini Mungu akamwambia basi kama utabeba wewe, basi nitakujalia masikio, macho, nini, kila kitu kile kisichofaa. Ina maana kumbe kile kisichofaa ndo amana yenyewe, usivunje ile amana. Mauidha. Qala Wahab ibn Munabbih, Wahab ibn Munabbih akasema, lamma dhuriba dirhamu wadinaru, wakati ilipofuliwa dirham na dinari, fedha na dhahabu hizo zilipotengenezwa zikawa ndio fedha na dhahabu. Hamalahuma Iblisu alayhi la'na wa qabbalahuma, Ibilisi alizichukua akazibeba akazibusu, akazibusu. Alayhi la'na wa wadaahuma ala ainaihi, kisha akaziweka mbele ya macho yake. Waqala, kisha akasema maneno haya, alwailu liman ahabbakuma min halalin, adhabu kali itampata mtu ambaye amewapenda nyie. Alwailu, uangamivu mkubwa utampata mtu ambaye amewapenda nyie, tena min halal, amewapenda kwa njia ya halali. Mtu katafuta dhahabu yake kwa njia ya halali, katafuta fedha kwa njia ya halali, lakini pia alwailu, Ibilisi anasema alwailu, atakayewapenda nyie, huyu mtu ana majanga makubwa. Walwailu thumma alwailu, hapa kaleta mara mbili, alwailu thumma alwailu, majanga tena majanga kweli kweli. Kwa nani?
Liman ahabbakuma min haramin, kwa mtu ambaye amewapenda nyie fedha na dhahabu kwa njia ya haramu. Hapa kuna mambo mawili, kuna njia ya halali, kuipenda mali yako kwa njia ya halali, na kuipenda mali kwa njia isiyo halali. Lakini huku kwa njia hii sio kwa halali, Ibilisi kasema mara mbili, alwailu thumma alwailu, majanga tena majanga makubwa. Mtu ambaye amependa fedha na dhahabu kwa njia ya haramu, atapora, atanyang'anya, ataua, atafanyaje, ili mradi tu apate. Qila, ikasemekanwa, inna rajulan jaa ila nabii alayhi salatu wassalam, kuwa mtu mmoja alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ardhin, kutoka kwenye nchi fulani alikotoka huko. Fa akhbarahu bisaati ardhihi wa kathrati ni'ami fiha, lakini huyu mtu akampa habari Mtume kuhusiana na saati ardhihi, ule upana wa ardhi yao, ardhi ya nchi ile, kama vile Tanzania. Tanzania pana, ukienda mpaka Pemba huko, ukitoka huko mpaka Kigoma, ukienda huko mpaka kusini huko, Tanzania kubwa sana, ardhi yetu pana. Kuna mahala pengine hakuna watu, ni msitu tu. Kwa hivyo huyu naye akawa anamsimulia Mtume ile saati ardhihi, upana wa nchi yake, wa kathrati ni'ami fiha, na neema nyingi zilizomo ndani ya ardhi hiyo, anamsifia. Faqala alayhi salatu wassalam lah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasema kumwambia, kaifa tafalun, haya, ikiwa kuna neema nyingi namna hiyo mnafanya nini? Au hizo neema mnazitumiaje? Qala, yule bwana akajibu, inna nattakhidhu alwana min at-ta'ami wa naakuluha, sisi hutengeneza namna mbalimbali za vyakula huwa tunakula. Qala, Mtume akamuuliza, thumma tasiru ila madha, kisha baada ya kula hivyo mlivyokula vinabadilika kuwa nini? Qala, yule bwana akajibu, ila ma ta'lam ya Rasulallah, vinaendea kuwa kile unachokijua Mtume, kwamba mtu akishakula akishashiba, matokeo ya kula na kushiba ni nini? Ni kwenda chooni. Ndicho chakula kinatokea huko, ndio hicho hicho unachokijua ya Rasulallah. Yani tasiru ta'am, yani tasiru baulan wa ghaita, kwamba kile chakula tena hubadilika kuwa nini? Kinakuwa ni mikojo na mavi. Sasa Mtume akimuuliza hivi, bwana huyu alikuwa na analenga kitu fulani. Faqala alayhi salatu wassalam, vile vile akasema Mtume, kadhalika mithlu dunia, basi hivyo hivyo ndio mfano wa dunia. Dunia hii unavyoiona hivi, mfano wake kama nini? Ni kama mavi na mkojo tu, haina thamani yote. Lakini kwa mtu asiyejua anaona hii dunia ndio kila kitu, lakini wale wenye kujua, wenye kulubul arifin, wenye nyoyo zenye kutambua mambo, wenye kumtambua Mungu na dini yao, wanaiona dunia si chochote, si lolote, ni upuzi mtupu. Na ndio maana utaona mashehe wale wakubwa kama kina Sheikh Abdul Karim, nyumba yake ile umeiona ni ya mabati mabati tu juu chini. Watu wanamwambia sasa, uwezo wa kujenga anao, sio kwamba hana, lakini anasema sasa nijenge hapa, hii pesa si bora nijenge msikiti. Akajenga msikiti kuliko nyumba yake yeye ya kulala. Anajua anachokifanya. Sheikh Mohamed Nasoro yule, mpaka watu wamemlazimisha kumtoa kwenye nyumba fulani kumweka kwenye nyumba nyingine ambayo walioijenga wao, kaa hapo mwenyewe, lakini alikuwa anaona hana haja hata ya kujenga nyumba. Sheikh Idrisa bin Saadi radhiyallahu anhu Dar es Salaam Kariakoo pale kuna msikiti wa Sheikh Idrisa, jirani ndio alikuwa nyumba yake. Wakati huo wamekuja Waarabu wanataka kumjengea nyumba, akaambia subirini, naingia ndani, subirini. Kaingia ndani akawauliza, huku ndani niliko mnaniona? Saa tatu kuoni. Sasa basi inatosha hiyo, haina haja ya kujenga nyumba nyingine, madam tu nikiwa ndani kumbe hamnioni, hiyo hiyo inatosha. Huyo Sheikh Idrisa bin Saad, lakini mali yake akafanya msikiti. Kumbe wale wanafanya vile makusudi, wanajua hii mali hii nikishaichukua kwenda kununua ubwabwa, nitakula nyama, nitakula hivi matunda na kila kitu, matokeo yake nini? Yanakuwa ni mavi na mikojo tu. Lakini kumbe kama atajenga madrasa, kama atajenga msikiti, kama atafanya mambo ya kheri, inakuwa thawabu, malipo mazuri atakayokutana nayo siku hiyo. Ndio majanga ya dunia. Sadaqa man rawa wa nataqa, amesema kweli aliorawi maneno hayo na aliyoyasema. Waqala Allahu ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu Ta'ala, fi asrari lwahyi, katika siri za wahi. Huko kwenye siri za wahi Mwenyezi Mungu amesema, ya Ahmad, ewe Mtume Muhammad, lau salla al-abdu salata ahli samawati wal ard, lau kama mtu ataswali swala hiyo ni ya malaika walioko mbinguni na malaika walioko ardhini. Ameswali swala, lakini swala ile ni ya malaika wa mbinguni na walioko ardhini. Wasama siyama ahli samawati wal ard, na akafunga funga ya viumbe walioko mbinguni na walioko ardhini. Thumma ara fi qalbihi, kisha mimi Mungu nikaona kwenye moyo wake kuna miqdara dharratin bihubi dunia, yani kuna punje, kiasi cha punje ndogo ya mapenzi ya dunia. Haya mapenzi ya dunia, min riyasatiha wa zinatiha, kuanzia kupenda uongozi. Uongozi unapendwa sana. Riasa ni mtu kuwa mkubwa mkubwa, mwenyekiti, ukawa hivi diwani, si ukawa nani, vyeo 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 vyote. Wewe unataka uimamu, ndio msikiti wa Ijumaa, ndio imamu wa Ijumaa. Haya sawa, vyeo vyote hivyo chukua, lakini kama unapenda hivi wariasatiha wazinatiha, na mapambo ya dunia ukawa unayapenda wewe, la yujawiruni fi dari, mtu huyo hatokuwa jirani na mimi kwenye nyumba yangu. Nyumba ya Mwenyezi Mungu ni peponi, na usiseme kwamba Mungu anaishi peponi. Aa, ila Mungu atawaweka waja wake peponi, lakini huko peponi kuna radhi za Mwenyezi Mungu na kuna kumwona Mwenyezi Mungu. Hivi vitu wewe vitakupita mbali, ni kwa sababu ndani ya moyo wako kuna mikdara dharratin, kuna punje ndogo ya nini? Ya hubu dunia, ya mapenzi ya kuipenda dunia. Mapenzi ya kupenda dunia utayajuaje? Utayajua hivi, kuna mambo mawili yakitokea, moja la dini, moja lako binafsi. Ni lipi utalitilia umuhimu wa mwanzo? Kipaumbele gani? Ukilianza lile la kwako wewe kwanza, wewe unapenda dunia. Ndio maana wale mabwana akasema kama huku ndani hamnioni, basi inatosha. Ina maana hiyo hela twendeni tukajenge msikiti. Katanguliza lile la Mungu kwanza, lile la kwake yeye akalichelewesha. Ukilianza la kwako wewe, ina maana umeipenda kuimarisha dunia yako, lakini dini ya Mungu iendelee kufifia. Mungu atulinde sana.
Qala Abdullahi ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, Saidna Abdullah bin Amr amesema, awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala min al-insani farjahu, cha mwanzo alichokiumba Mwenyezi Mungu katika mwili wa mwanadamu, alianza kuumba farji yake kwanza, utupu wake. Waqala, kisha Mwenyezi Mungu akasema, hadhihi amanatun istauda'takaha, kwamba hii ni amana nimeiwekeza kwako. Falfarju amanatun, basi ile farji ni amana, utupu ni amana, unatakiwa uitunze amana. Warajulu amanatu, warijlu amanatu, walyadu amanatu, wallisanu amanatu, walainu amanatu. Mguu ni amana, mkono ni amana, ulimi ni amana, jicho ni amana, waludhnu amanatun, na masikio pia nayo ni amana. Vitu hivi, amana hizi unatakiwa uzitunze, usiziharibu, usizichafue, uzitumie kama vile mwenyewe alivyotaka kutumia. Wala imana liman la amanata lahu, wala hakuna jinsi ya kuwa na imani mtu asiyekuwa na uaminifu. Amana, usipotunza amana, basi ujue na imani pia huna. Qala ta'ala, fa'arada Allahu hadhihi al-amanat, Mwenyezi Mungu akazitangaza amana hizi ala ayani samawati wal ardi wal jibali, kwa namna ya vitu mbalimbali, mbingu, ardhi, mpaka na milima, katangazia huko kuzitangaza amana hizi. Nani anaweza kubeba? Liqaulihi ta'ala, inna aradna al-amanati ala as-samawati wal ardi wal jibal, hakika sisi tumetangaza amana, tumeitangaza amana kwenye mbingu na ardhi mpaka milima. Qala lahunna, Mwenyezi Mungu alisema kuambia hivyo mbingu, ardhi, milima, bahari na vingine, alisema kuviambia, atahamilna hadhihi bima fiha, mtayabeba haya na yaliyomo ndani yake. Qulna wama fiha, qulna wama fiha, vikasema mbingu na ardhi na nani, vikasema kwani ndani yake kuna nini? Hiyo amana hiyo ndani yake kuna nini huko kwenye amana? Qala in ahsantunna juzitunna wa in asaitunna uqibtunna, pindi mtakapofanya uzuri kuzitumia hizo amana mtalipwa, na pindi kama mtakapoasi mtaadhibiwa. Kulna, vikasema ya Rabbi nahnu musakharatu liamrik, e Mwenyezi Mungu, sisi ni wenye kupelekeshwa tu na amri yako. Nahnu musakharatu, sisi ni wenye kupelekeshwa liamrika, na amri yako, kwamba sisi hatuna khiari, khiari iko kwako Mwenyezi Mungu, we amri yako ndio inatuendesha sisi. La nuridu thawaban wala iqaba, sisi hatutaki thawabu wala hatutaki iqabu. Qulna dhalik, vilisema hivi maneno haya khaufan wa khashyatan wa ta'dhiman lidinillah, wamesema hivi kwa sababu ya hofu na kwa sababu ya woga, lakini pia na kuitukuza dini ya Mwenyezi Mungu.
An la yuqimnahu, kwamba wao hawataweza kuisimamisha ile amana. La mukhalafata liamrihi, ni kwamba sio kwa ajili ya kukhalifu amri yake Mwenyezi Mungu. Fa abaina an yahmilnaha, wakakataa kubeba amana hiyo. Wa ashfaqna minha, lakini pia wakaona woga kuchukua amana hiyo. Wa ashfaqna minha, na wakaona woga kuichukua hiyo amana. Wa hamalaha al-insan, lakini insani yeye akaibeba. Innahu kana dhaluman jahulan, hakika mwanadamu amekuwa ni mtu mwenye kujidhulumu, tena amekuwa ni mtu mwenye ujinga, hakujua anabeba kitu gani. Leo imekuwa mtihani kwa wanadamu wote kwa amana hizi tulizobeba. Tunatumia viungo vyetu kwenye mambo ambayo hayo yaliyokatazwa. Kwa maana hiyo tunahini kumhini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, man ahabba dunyahu adarra bi akhiratihi. Hiyo hadithi iko. Mtu ambaye ameipenda dunia yake basi ataidhuru akhira yake. Ukiipenda sana dunia, akhira utaidhuru, kwa sababu kuna mambo ya kufanyika huku kwenye akhira yako utayachelewesha. Sasa ngoja kwanza nifanye haya ya dunia yako. Kwa hivyo kule akhira unaidhuru. Waman ahabba akhiratahu adarra bidunyahu, na yule ambaye ataipenda sana akhira yake, dunia yake pia naye ataidhuru. Kwa vipi? Ndiyo, ukiipenda sana akhera utakuwa tena mambo haya mengine we huna shida nayo, huna haja nayo. Nguo nzuri kwako si maana, nyumba nzuri kwako si maana, si gari nzuri kwako si maana, vitu vyote kwako havina maana. Umeidhuru dunia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema faathiru ma yabqa ala ma yafna, pendeni sana muathirike na vile ambavyo vinabaki milele kulikoni kuathirika na vile ambavyo vinamalizika. Waruya annahu alayhi salatu wassalam jalasa yawman yuhaddithu ashabahu, siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa amekaa akiwasimulia sahaba wake. Fabakau ghaira Usama bin Yazid bin Zaid, wale maswahaba wakalizana wakawa wamelia, isipokuwa mtu mmoja tu, Usama bin Zaid, yeye hakulia. Faqala Usama akasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashku ilaika ya Rasulallah qaswata qalbi, Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi naomba nijishtakie kwako ususuavu wa moyo wangu, ugumu wa moyo wangu, naomba nishtakie kwako. Fawadaa alayhi salatu wassalam yadahu ala sadrihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka mkono wake juu ya kifua chake Zaid ibn nani huyo? Usama ibn Zaid, mkono wa Bwana Mtume, mkono mtukufu, mkono wenye baraka, mkono wenye tiba, akaweka kifuani kwa Zaid, kwa Usama ibn Zaid. Thumma qala, kisha baada ya kuweka mkono Bwana Mtume akasema, ukhruju ya aduu Allah, we adui wa Mwenyezi Mungu toka. Mtume anakemea eh? Adui wa Mwenyezi Mungu toka. Fabaka, pale pale Usama akalia.
Kumbe kuna kitu kule ndani kilikuwa kimemkalia, ule moyo umefunikwa, hawezi tena yale mawaidha yakisemwa, mambo yale makali makali yakisema hayamwathiri chochote. Baada ya kuwekewa mkono na Mtume na kusemeshwa yale maneno makali, kile kitu kikatoka. Baada ya kutoka tu pale pale anajisikia uchungu wa kulia. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha Bwana Mtume akasema maneno haya, jumudul aini min qaswati alqalbi, ugumu wa macho unatokana na ususuavu wa moyo. Ukiona mtu ukiambiwa kusomewa Qur'ani wala hujali, ukisomewa hadithi ya Mtume wala haikuingii, si ukitoa mawaidha gani wala hayakugusi. Moyo umefanyaje? Moyo umekuwa mgumu. Lakini huu ugumu wa moyo unatokana na nini? Wa qaswatul qalbi min kathrati dhunubi, ugumu wa moyo unatokana na wingi wa dhambi. Dhambi ikizidi, moyo unakuwa mgumu, hata ufanye nini, hata ile hisia ya kwamba sasa naingia kwenye ibada, hisia ile pia nayo unakuwa huna. Pale umesimama kwamba hapa sasa nataka niongee na Mola wangu, Allahu Akbar, hisia hiyo pia inapotea. Min kathrati dhunubi, kutokana na wingi wa dhambi. Wa kathratu dhunubi min nisyani lmaut, na wingi wa dhambi unasababishwa na kusahau kufa. Mtu anayeendea madhambi haya na yale na yale na yale na yale ni kwa sababu amesahau kwamba atakufa. Anaona tu mimi acha tu, kwa si bado niko hai, bado jioni nitafika au kesho nitafika. Wa nisyanul maut min tuli al-amal, na kusahau kifo kunasababishwa na tuli al-amal, ni mtu kurefusha tamaa, kurefusha tamaa kwamba kesho, ikifika kesho, maana wewe unasema mwaka ujao ndo nitaanza mambo ya ibada, mwaka ujao ndo nitafanya kheri, acha kwanza nimalizie malizie. Ala, wa tuli al-amal, na urefu wa tamaa, min hubbi dunia, unatokana na kupenda dunia. Ukipenda sana dunia utakuwa na tuli al-amal. Wa hubbu dunia ra'su kulli khati'a, na kupenda dunia ndio msingi wa makosa yote. Makosa yote yanatokana na nini? Hubu dunia. Ukamsikia mtu anaenda kumkaba mtu kisha anamchukulia vitu vyake, alafu iweje ukichukua vile vitu alafu inakuwa nini? Mtu anaenda kuuza, kama ni simu ataenda kuuza, kama ni pesa ataenda kuzitumia, zimeisha. Si basi kuna matumizi mengine zaidi ya hayo? Hii inatokana na nini? Hubu dunia. Mtu kaipenda sana dunia mpaka sasa anaingia kwenye makosa kama hayo. Ruwiya an Fudail bin Iyadhi, bwana mkubwa huyu Fudail bin Iyadhi amesema, imepokewa maneno kutoka kwake kwamba ju'ila sharru kulluhu fi baitin wahidin, shari yote imejaaliwa kuwa kwenye nyumba moja. Wajuila miftahuhu hubbu dunia, lakini ufunguo wake ukafanywa ndio kuipenda dunia. Shari zote zimejaaliwa kuwekwa kwenye nyumba moja au chumba kimoja, lakini ufunguo wa nyumba hiyo ni nini? Hubu dunia. Ukishaipenda tu dunia, umefungua mlango wa kuingia kwenye shari. Wajuila alkhairu kulluhu fi baitin wahidin, na pakajaaliwa kheri zote kuwa kwenye nyumba moja. Wajuila miftahuhu zuhdu, lakini pakafanywa ufunguo wake ni zuhdi, ni mtu kuipa mgongo dunia. Kuipa mgongo dunia sio kwamba usile vizuri usivae vizuri, la hasha, lakini yale ya dini yako Uyape kipaumbele kuliko yale ya dunia yako. Hapo ndo utakuwa umeipa mgongo dunia. Alaika bitarkiha, jilazimishe sana kuiacha dunia, iache. Kadri unavyoendelea kuikumbatia ndivyo unavyoharibikiwa. Hapo mbele nini? Ha? Ta? Tanal. Alaika bitarkiha tanali darajat, jilazimishe kuiacha dunia, hapa ndio utapata daraja. Tena daraja yenyewe al-ulya, daraja ya juu kabisa. Ukiwaangalia watu wote waliopanda daraja wakawa mawalii wa Mungu, wakawa wapenzi wa Mungu, ukiwaangalia kweli kabisa dunia waliiacha. Talaqu dunia wa khafu alfitana, dunia waliipa talaka. Sisi leo dunia tunaipelekea posa, wenzetu dunia waliipa talaka, hawana shida nayo, hawana haja nayo. Inshallah na sisi Mwenyezi Mungu atuongoze, atupe kuliko wale waliopewa, eh? Sisi tupewe zaidi, kwa sababu matatizo tunayo mengi zaidi. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu atuhurumie zaidi na atupe ufafanuzi zaidi, tuweze kuelewa yaliyokuwa ya kheri na tuyaepuke yale yaliyokuwa ya shari. Allahumma ghnina bililmi wa zayyina bilhilmi wa jammilna bil afiya wa krimna bitaqwa. Sallallahu.